Industrialization comes with value addition, as I said earlier, and therefore we have to try to industrialize. First starting adding to our
Alikuwa mtetezi wa uhuru na mpinzani mkubwa wa utawala wa kibaguzi. Alizaliwa kaskazini mwa Namibia mwaka 1941. Alianzisha wanaharakati akiwa na umri mdogo, akitaka kukomeshwa kwa utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini ambao wakati huo ulitawala eneo la Namibia, kabla ya kwenda uhamishoni kwa karibu miongo mitatu. Aliongeza bidii za kusaka uhuru wa Namibia na kuwakilisha vuguvugu la ukombozi wa ndani SWAPO, chama tawala cha sasa katika Umoja wa Mataifa na Amerika. Mapema Februari 4, 2024, taarifa za mwana wa nchi ya jangwani inayopatikana kusini mwa Afrika, moja ya nchi za mwisho barani Afrika kupata uhuru mnamo mwaka 1990, kuwa hatunaye tena duniani.
The President of the Republic of Namibia has passed on today, Sunday, 4 February 2024, at about 00 hours 04 at Lady Pohamba Hospital.
Ni kwa huzuni na masikitiko makubwa tunataarifu umma kwamba mpendwa wetu Dr. Hage G. Geingob, Rais wa Jamhuri ya Namibia, amefariki leo. Huyu ni hayati rais wa awamu ya tatu wa Namibia, Dr. Hage Gottfried Geingob, ambaye mwaka 1989 alirejea Namibia mwaka mmoja kabla ya uhuru wa nchi yake na kuteuliwa kwa mara ya kwanza kama waziri mkuu. Kati ya miaka ya 2008 na 2012, Geingob aliwahi kuwa waziri wa biashara na viwanda na baadaye kuhudumu kama waziri mkuu kutoka Disemba 4, 2012 hadi 21 Machi 2015. Mnamo Novemba 2014, Geingob alichaguliwa kuwa rais wa Namibia na kuapishwa kama rais kamili mnamo Machi mwaka 2015. Novemba 2017, Geingob akawa rais wa SWAPO baada ya kushinda kwa kiasi kikubwa kwenye mkutano wa sita wa chama hicho, na Agosti 2018 Geingob alianza muhula wa mwaka mmoja kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Mwaka 2019 alijitupa katika kinyang'anyiro hicho cha urais akigombea tena kwa mara ya pili. Alichaguliwa kwa asilimia 56.3 ya kura zilizopigwa kutoka asilimia 86 aliyoipata miaka mitano iliyopita na kumshinda mpinzani wake Panduleni Itula aliyepata asilimia 30 ya kura zote. Baada ya taarifa za kifo hicho, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, anatuma salamu za rambirambi akisema, nimehuzunishwa sana na kifo cha rais wa Namibia Mheshimiwa Hage Geingob, ndugu mpendwa, mwanajumuiya wa Afrika na rafiki mkubwa wa Tanzania. Baadaye rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa naye anachapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X akisema, uongozi na uimara wa Geingob vitakumbukwa. Rais wa Kenya naye hakuwa nyuma, kupitia mtandao wa X akaandika, ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia na watu wa Namibia kufuatia kifo cha Rais Geingob. Alikuwa kiongozi aliyeamini katika Afrika yenye umoja, ambapo aliimarisha sauti na mwonekano wa bara hili duniani kote. Namwomba Mungu awape nguvu watu wa Namibia wakati huu mgumu wa maombolezo. Rais Ruto aliongeza kuwa watu wa Namibia wamempoteza mtumishi aliyejitolea kuwahudumia watu, shujaa wa kupigania ukombozi, mtengenezaji mkuu wa katiba yetu na nguzo ya uthabiti wa Namibia. Hage Gottfried Geingob ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 Aliingia madarakani mwaka 2015 mpaka kifo chake. Alikuwa ni rais wa tatu wa Namibia na alikuwa akitumikia muhula wake wa pili uliokuwa umesaliwa miezi 9 tu kumaliza.
Well, good luck to him first. Good luck to him. And I will say, my brother, we in SADC consult. You are going to inherit peaceful SADC.